Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT kinapania kuanzisha kozi ya shahada ya uzamili kwenye somo la sayansi na urekebishaji ili kuwapa mafunzo maalum kuhusu huduma za kuwasaidia watu walio na ulemavu. Wanafunzi wamehimizwa kujisajili na kozi hiyo kama njia moja ya kujiboresha kitaaluma na kuwasaidia watu wengi walio na ulemavu. Kulingana na mkuu wa idara ya sayansi ya urekebishaji katika Chuo Kikuu cha JKUAT, Dr. Mwangi Matheri, mpango huo unatafuta kushughulikia hitaji linaloongezeka la wataalam wa tiba ya maungo, kuongea na changamoto nyingine miongoni mwa watu walio na ulemavu. Mpango huo unaotekelezwa kwa ushirikiano na vyuo vikuu vinne vya bara Afrika na vyuo vikuu viwili kutoka Norway na Finland unatarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka 2026.
Recruiting qualified lecturers to train in rehabilitation courses, namely physiotherapy, occupational therapy, optometry, orthotics and prosthetics, and other allied courses. And this indeed has slowed down the process of the university having to start undergraduate courses in rehabilitation.
Some conditions need very complex care, like children with cerebral palsy. They may need more than just physiotherapy. They need occupational therapy. They may need vision or auditive rehabilitation. So these master programs will really create excellent professionals.
Although I can't see him. Members of the department.